Haijawa rahisi,
Kufika hapa ni mkono wa Mungu umenibeba.
Haijawa rahisi.
Kufika hapa ni mkono wa Mungu umenibeba,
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 umenibeba, ni mkono wa Mungu umenibeba,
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 beba.
umenibeba, ni mkono wa Mungu umenibeba.
Baba, katika jina la Yesu, ni mkono wako ambao umetufikisha hapa. Sio kwamba sisi ni wema kuliko wengine, lakini kwa neema yako na kwa kibali chako. Karibu Mungu, tunaposikia neno lako, Roho wako kaniongoze nikaseme kama jinsi inavyokupendeza, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu mkaso. Mimi naitwa Mwandoto ama Joseph, nimeokoka na mpenda Yesu, ni baba wa watoto watatu na mke mmoja. Namshukuru Mungu kwa siku ya leo na kwa umbali ambao amenifikisha. Davazidi kushaka Christmas kwa mfano kwa Mulungu. Sikoko ndiye tangira kwa jivilinga. Na mundu koko na jiva kuto na sena kwa mvono kwa Mulungu bado chimcheka imbiri kwa nyama. Sikoko ndiye? Ndio maana tunasema ni kwa neema ya Mungu, ni mkono wa Mungu umefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tusiringe. Usiongee vibaya kuhusu wale ambao wako na msiba. Ni mkono wa Mungu ambao umefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka ile siku ambayo ulikuwa mgonjwa. Ni kitu gani kilisababisha ukapona? Bwana Yesu asifiwe. Ni neema ya Mungu, ni mkono wake umefanya nini? Umetubeba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumesomewa somo hapa kutoka kwa Mika sura ya 5 kuanzia fungu lile la 2 hadi la 5. Sana sana ningependa kuongelea Kitaita. Naona hapa tuko Wataita wote, kwa hivyo hata kiongea Kitaita hakuna makosa. Na wale ambao hawajajua Kitaita na watoto wetu wa Kitaita tutajua hivyo hivyo polepole kwa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi nitasoma kwa sababu hii hapa ni kwa Kitaita na tulisomewa Kiswahili. Bwana wahamba Bethlehem Efrata koko mtini putu aga mizi yose ya Juda. Ela nichahusira mgondi nyuma nichahusira mbonyi nguma kufuma kwako nao uchakaya mbonyi nguma wa Israeli ufumaga kwa kichuku icheni chakula. Kwa hubu Bwana uchavikumba Waisraeli mikononyi kwa vamaiza vavo hata ivike ngelo ya uo uchamva uo mwana. Na vamzavo viko barishoni kuwadishwa na vambao ngelo uchaga uchavibonyera nguma vandu vake kwa ndingi ra Bwana na kwa nguma ya Bwana Mulungu moni vandu vake vichakaiya banana kwa kukaiya vandu vose vulumwengunyi vicha butala vubaha bwake. Mndu uwo uchare asere Mwashuri uchavwada isanga jedu na kuchikanya mavurikenyi kodu ichamdumia vilongozi vibwadie ndigi kuchumba vilo nao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii ni yule ambaye anayekuja kwa sababu yetu. Tuko katika kumbukumbu ya Krismasi. Kumbuka kwamba kuna wakati Yesu alikuja ulimwenguni, ya kwamba akaleta ukombozi, akaleta mapatanisho yetu, kwa sababu sisi tumekuwa wenye dhambi. Kwa asili tulikuwa wenye dhambi, lakini kwa neema hii ya Kristo kuja kwetu, basi tukafanywa kuwa watoto wa neema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akasema kwamba katika Bethlehemu, katika mji ulio mdogo, basi kuna mtu ama kuna mzaliwa atatokea hapo, aje na afanye ishara na mambo makubwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tulikuwa tumepigwa. Vijana wameimba ule wimbo wao wakasema kwamba tulikuwa tumegaagaa dhambini, tumepata shida, tumeachiliwa pale, lakini akaja akatutoa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu akaja akatutoa. Sasa hapa ambao tumesoma ni unabii ambao yalikuwa ni matayarisho ya yeye kuja kwetu, ya kwamba tulikuwa katika mateso. Ni ukweli, tulikuwa katika matatizo. Wana wa Israeli wakatajwa hapa ya kwamba waliachiliwa katika mateso, wakapigwa pale, wakateswa sana. Lakini Yesu akaja kutoka kwa kijiji kilicho kidogo, akazaliwa mtu pale alete ushindi kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii habari ni habari ya ushindi kwetu. Sema ushindi kwetu. Sasa wakati watu wanaandaa harusi, najua kunakaa na tabasamu sana. Tuseme kwa mfano hii Jumamosi kuna harusi, kunakuwa na maandalizi maalum. Ingekuwa hapa kumepangwa mavitu, si ni kweli? Zile nyimbo ambazo zinapigwa kwa ile boma basi ni nyimbo za kufurahisha sana. Ni chombo ripoiye bantu bia vinaichokesha. Basi mana beni da vina vinaichokesha. Nakumbuka alilo bora lumbolumu lo harusi ya ndugu mwaisiaha. Sasa bantu bora na deka style mwere vina. Na mwenda mwenda na motikana guru. Na mubya mubya mocha motikana sena guru. Sasa hapa katikati kuko na kazi. Maana style yaende kala. Sasa wakati mkaenda huu wazo rudi. Na wakati huu wazo rudi. Bwana Yesu kazo. Sasa ni ngelo ebo jamani, ebo hilo. Siko kwenye. Sasa tumesikia tarajia mabushu genu kae sere. Lakini maunda wakumbuka ya kwamba uchumi wale mia. Jamani, uchumi hakuna pesa. Shaki Christmas sio kazi yako. Kwa sababu yuko ambaye amekuja kwetu ambaye ananena ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Yuko yule ambaye amekuja kwetu ananena nguvu mpya. Yuko huyu ambaye amekuja atutoe katika yale mapigo ambayo tulikuwa tumepigwa, ambayo tulikuwa tumeonewa, tumeteswa. Ndio huyu ambaye ametabiriwa anakuja tena kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitu gani kitasababisha kwamba nisishinde? Kulikuwa na mama mmoja ambaye alikuwa ameolewa nyumba ya pili. Sema nyumba ya pili. Inamaanisha kwamba kulikuwa na mwenzake hapo mbeleni, si ni kweli? Na sasa kwa sababu alikuwa na mwenzake hapo mbeleni, huyo mwenzake wa mbeleni wakajaliwa na mtoto mmoja wa kiume. Sema mtoto wa kiume. Na walipojaliwa mtoto wa kiume, huyo wa mbeleni akaaga dunia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akabaki huyu mama wa nyumba ya ama mke wa pili kwa ile boma. Sawa sawa, eh? Alipokuwa mke wa pili, naye wakajaliwa na mtoto wa kike. Katika hali ya maisha, mwanamume naye akaaga dunia. Akasalia huyu mama na mtoto wake kijana ambaye mamake alitangulia, kisha akabaki yeye na msichana wake ambaye yuko pamoja naye. Kwa hivyo kwa upande mwingine ama kwa usemi mwingine, watu wengine husema huyu ni mtoto wangu kwa damu na huyu naye ni wangu kwa mume wangu. Tunaelewana hapo, eh? Sasa ilipokuwa hivyo, kukawa kwamba yule mwanamume kabla ya kufa alikuwa akifanya kwa kampuni nzuri sana. Walikuwa na mali nyingi, walikuwa na vitu. Hebu sema vitu. Yaani vedeka na vilambo, vedeka na viselesele, vedeka na mali, vedeka na magome, vedeka na magari, na vilambo vose vishafika na bantu abaja kuimbira. Na wenda kiria imbere ya hachi ushamka ukazogora bana bake. Lakini ilipofikia mahali huyu mama akaona kwamba sasa hapa mahali tumefikia, kijana amekuwa, msichana wangu naye amekuwa, na mimi pia nimekuwa, na kama ilivyo huenda ikawa kwamba hizi mali zije zigawanywe. Lakini katika hii mali nani atakaye tunukiwa, nani atakayerithi? Akili yake ikamwambia kwamba huyu kijana bila shaka, kwa sababu ndiye kijana wa mama mkubwa, basi huyu ndio atapewa urithi kisha atugawie na sisi. Huyu mama akaingiwa na pepo, sema pepo. Akaingiwa na mapigo, sema mapigo. Akaingiwa na mateso, sema mateso.
Tusaidiane jamani. Akaingiwa na chuki. Bwana Yesu asifiwe. Wakati amejiuliza haya maswali, akaenda mahali pengine apate njia ya kurithi ile mali. Alipoenda, akaenda akaelezea mtaalamu wake mahali alienda. Akapewa ushanga, unajua ushanga eh? Alipopewa ule ushanga, ukasema kwamba ona ishi ndio nakuneka. Kwenda na hii bei. Na kumpange umwana wa bomi bandu kalazi. Nako mrusha kwa mzera ni zawadi. Sema zawadi. Alipofanya hivyo, akaenda akafanya kama alivyoagizwa, akamvalisha yule kijana. Yule kijana pale hali ikaanza kubadilika, akawa chizi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile mali. Anataka arithi. Bwana Yesu asifiwe. Yule baba akafurahia sana, nimefaulu, nimewin, niko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akaendelea na shughuli zake, mwana wa watu wabuya akili ralagaya wabuka kurongora rashikie wabuka kwenda kulala andukusepoiye kwa vishala angusi mwana wa kiunge wa baka yake siko kwenye. Baada ya hapo, yule msichana wake naye alikuwa ameona lile tendo, akaangalia akasema, kwa nini mamangu amefanya? Kwa nini maana yake ni nini? Sasa ikawa linamsumbua sana ndani ya moyo. Baadaye huyu msichana akaenda akachukua ule ushanga, akaenda akamvalisha ndugu yake, akamuita, alimkuta akiwa nyuma ya nyumba amekaa kwa uchafu, kwa sababu haelewi mahali yupo ni wapi. Anagaagaa dhambini, anagaagaa kwa uchafu, anagaagaa kwa vituko. Yule msichana akamvalisha ndugu yake. Alipomvalisha akasikia kama umeme umepiga, kama radi, mwili wake wote ukatetemeka sana. Alafu baadaye ufahamu karudi. Sema ufahamu. Ufahamu uliporudi, kitu kingine kikafanyika cha pili kwa yule mama ambaye alikuwa shambani akifanya kazi na jembe, alikuwa busy analima. Naye pia akasikia kama mshtuko kwa mwili. Okay. Ui, ai, takungisha ui, okay. Unasikia bado. Na ukalekerewa. Yaani ukachililia, wala kuchililia. Kwa hiyo kuchililia kwenda kadua mzigo mle mereshu wa nyasi. Nakumbuka dedo tukalungula kumusi. Na mgosi bwana kwa bikishwa nyasi. Nande nyanya sikoka na maduma. Sasa mpaka kwenye kuvikishe mzii mdeke. Na kwenda kwa kubwa tap na kwa sikira mgoko. Ai. Na kwa sikira na nyanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa aliposikia hivyo akasema hapana, kuna kitu kimefanyika. Akatoka pale mbio akaenda nyumbani. Kufika nyumbani akakuta yule jamaa amerudi kwamba akili yake imekuwa timamu. Akauliza msichana wake, umefanya nini wewe? Akasema hapana, mimi nimemvalisha tu, nimemtoa ile kitu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akakutukuta dhambini katika njia ambayo tujielewi. Yesu akaja akatuletea neema ya ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kwamba tumetajiwa kifungu na mama yangu pale ya kwamba yule atakayeamini asipotee. Bwana Yesu asifiwe. Hata leo nitakosa Christmas kama sijaamini. Ungesema amen kama unaamini. Sasa unangoja nikwambie useme amen jamani. Amuko wachilia wewe. Hebu msikane wachilie Mungu aje. Ai. Mwana kisha huko. Wachilie. Hebu msikane mwisho wachilie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu amekuja ama anakuja anatabiriwa. Verse number 4. Nao uchanga uchakibonyera nguma bantu bake kwa ndigi la Bwana. Anakuja kufanya maajabu kwa nguvu za Mungu aliyemtuma. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ambaye tuko naye leo anafanya mambo makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jamani, huenda nisipokee mambo makubwa kama sijamwamini Kristo. Sijui kama ndani ya moyo wako umemwamini Kristo. Hii ni kumbukumbu. Yesu alishafanya, alishatenda tayari. Sasa lilo letu ni kuamini hili ya kwamba yuko, ya kwamba anatenda, anatengeneza njia pasipo na njia. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu ambao wako katika shida hata hivi sasa. Wako watu ambao wanalia, wako wengine wako gerezani pale. Hawajui hata watatoka lini, lakini sisi tuko salama. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumwamini Kristo, alafu verse number 4 itatimia kwetu. Uchabonya nguma kwa bantu bake kwa ndigi la Bwana na kwa nguma ya Bwana Mulungu mono bantu bake bichaka ya banana. Bwana Yesu asifiwe. Kutakuwa na Uzima ndani yetu kwa sababu tumemwamini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sena mchaka banana na bamzabo biko barishoni kuwadishwa na bambao. Wale ambao wako katika matatizo abajabeni bikie kireti na mubia rero bukwanyo na bambao na charo chaka chimweri na diabora lumbo mweri zumieni zumieni oko zuri wando lidazuma ingelo namne kabulalo ichi kipindi sio chesika kelele mwana wa kusumbua. Ai mama kweli mama, ai aki last time nguo ya Christmas aki mami kweli. Hapana. Jamani, tuangalie mioyo yetu, Kristo yuko ndani. Kuna siku ambayo anakuja. Siku zinaenda, miaka inasonga. Kuna siku ambayo atarudi. Kazi aliyoifanya si bure. Yesu kazi ambayo alifanya msalabani si bure. Bwana Yesu asifiwe. Kuja kwake hakukuwa historia tu, lakini kuna kumbukumbu, kuna kitu utakuja kukumbuka. Sasa wakati kama huu ni wakati ambao tukae tuanze, lakini kweli unamtafakari vipi huyu Yesu? Unaona mambo ambayo yamefanya mambo namna gani? Una ushuhuda gani hata leo kuhusiana na Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Verse number 5 ya mwisho. Mtu wao ushareda sere. Usimi, usimi. Ai. Loli usimi, usimi. Ushareda sere, usimi wa sere. Acha tusisumbuane sana kwa sababu shetani pia yuko kazini. Amani haitakuja kama hujakwazika. Tuelewane hiyo kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kupona hakutakuja kama haujakuwa mgonjwa. Tuelewane na hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hautakula kama haujahisi. Si ni kweli? Sasa ushindi huko kwa sababu tuko naye. Baada ya mapigo tunashuhudia ushindi na amani. Alafu na kuchikanya maburigeni mkono lishamgumia vilongozi huwadietingi kuchumba vilo nabo abaje bose babya pwilwa ushambigo wakati wa mapwilo ukibona kilivyo walisima basi ngelo yake na umuoni ekweni, kwa sababu huyu ambaye ninayemsema tukiwa naye ndani yetu basi hakuna lolote ambalo litatushinda, kwa sababu yeye atatupatia njia ya kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, si tumwamini Yesu jamani. Si tumwamini Yesu tu. Jamani, tumwamini Yesu. Hizi changamoto moja mbili hizi zitapita tu. Lakini mioyo yetu tumpe Yesu nafasi akae ndani. Hakuna ambaye hapitii changamoto, kila mtu anapitia zake. Kila mtu anapitia zake. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nikatoa mfano nikasema kwamba saa nyingine ule wakati watu wanachumbiana pale, wanaambiana mambo mazuri wakati wa uchumba. Hebu jaribu kufikiria ule wakati mlikuwa mkichumbiana zile miaka zamani. Hebu jaribu kufikiria. Kuna mambo pia mtaulizana pale, kweli utaniliza? Jamani nikuulize mimi? Haki kweli? Hivi kweli nitakuliza? Hivi ukiniangalia mimi naweza kukutoa machozi kweli? Hivi nini itasababisha kuulize jamani? Bwana Yesu asifiwe. Alafu kinaumana pale irdia shaka sisi kwamba naomba nywele ya msuko. Wewe mwenyewe uone pesa hakuna. Umelia hujalia? Bwana Yesu asifiwe. Sasa haya yote yatapita. Tumpe Yesu nafasi ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikwambie hapo, kwa sababu tayari tumepata message ya kwamba wakati huu jamani, mioyo yetu ikajawe na amani. Hebu tuache kuangalia yale ambayo yalipita, tuweke historia mpya na mambo mapya ndani yetu, na tusisahau pia wiki ijayo tutakuwa tunakamilisha mwaka. Sasa nisipopatia Yesu nafasi, hata mwaka unapokamilika nitakuwa na matatizo. Maana hata watoto wetu wanaporudi shuleni hawakwambia kwamba kitabu iliisha, lakini ile weekend kesho ni shule. Daddy, kitabu yangu ya ilikuwa imeisha. Ulikuwa ulingoja nini wakati wote? Kuja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumpe Yesu nafasi kwa sababu yeye amekuja atupatie amani ndani ya maisha yetu.
Yeye amekuja, ametuunganisha na Mungu wetu na Baba yetu ili tupate kuurithi uzima na ufalme wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa ndani yetu nasi tukae ndani yake, basi tunao uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Basi nawatakieni Krismasi njema ndugu zangu, rafiki zangu, wale ambao labda wengine hatutapatana. Si Mungu atujalie amani. Sawa sawa. Dikae na seko, sikenyi kaya seko kwamba mwenye loni fuwa iko hao, watengere kunye iko time sio ndoko mie kwa na machi kwa fuwa. Nese kunye anaka na kama longo bona basi. Na kama kuboru chama nani na belinda. Ai, sa Mungu lo endo kakorlo modoni banana mkaenda sariga na kubyawa baramora. Ai, weke mwana mgulo wa barama wa barama. Na mvua chapati kwa duba. Kuisha maneno. Bwana Yesu asifiwe. Tujawe na amani ya Christmas. Tukae na furaha ndani ya mioyo yetu. Na Mungu atubariki sana. Nabamkasa Yesu. Holi nabamkasa Yesu. Yo matingo gando eni. Yo wana wada
Wadadideka
yo ndasanya gando eni. Holi
Wana wadadideka
hata na machu gando eni. Holi
Wana wadadideka
yo busimi busimi
Wadadideka
Yesu busimi busimi
Wadadideka
Yesu busimi busimi. Asante Mungu wetu kwa neno lako. Asante kwa kutukumbusha wakati ule ambao ulitabiriwa Kristo kuja kwetu. Ni kwamba kuna maajabu yalikuwa yakutangulia na yalikutangulia, na hata leo tunashuhudia ukuu wako. Asante kwa kila mmoja wetu, umemtoa mbali kwa maisha yake, umewapitisha kwa changamoto nyingi. Pokea sifa kwa sababu wewe umetimiza neno lako. Na sasa Bwana, tunapoendelea kukumbuka kuja kwako Yesu, naomba amani ikajae kwa kila mmoja wetu, furaha ikajae kwa kila mmoja wetu, kwa watoto wetu, kwa vijana wetu, ukaongoze kwa njia inayokupendeza. Wengine wamekufa moyo sana, wameingia katika njia ambayo haikupendezi, lakini Mungu, kupitia kwa neno lako, acha ukalete sauti ya kipekee. Wanapotoka kwa malango haya wakakose amani wanapofanya jambo ambalo halikupendezi, hata Mungu akakurudie, kwa sababu wewe umeleta ushindi wa ajabu ndani ya mioyo yetu. Tusaidie Mungu wa neema, na sifa zote na utukufu zitakurudia wewe. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo tumeomba. I wish you a Merry